Tena unapiga mastori ya michezo kubwa zaidi leo, Simba wameingia na basi lao katika dimba la Benjamin Mkapa, naye Alberto Simba tuzungumze naye. Brother Alberto, mambo vipi?
Salama kabisa.
Kama kawaida.
Mungu anasaidia, tuko pamoja.
Naona baada ya muda mrefu, miezi imepita kuelekea uchaguzi, bado masaa machache, watu wanaingia na basi jipi hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, wanaingia na basi,
Basi ilikuwa kwa matengenezo. Unajua vitu vya moto vina mambo mengi sana. Ile gari ipo chini ya Africarriers. Kwa hata utengenezaji wake unabidi utumiwe na Africarriers. Kwa hiyo hawezi kuchukua fundi mtaani afu akatengeneza ile gari kwa sababu bado iko kwenye guarantee. Kwa hiyo vitu ambavyo viko kwenye guarantee lazima vishughulikiwe vile vile na watu ambao wameleta ile basi. Sasa watu wengi walikuwa hawaelewi kwamba unajua basi imeuzwa au basi imepotea au labda kiki za usajili huu za nani za uchaguzi kwa ya kesho. Hapana. Gari iko kwenye matengenezo, gari iko sawa, gari imekuja uwanjani.
Chuma imeingia, watu wanasema inakuwaje? Mbona siku moja kabla uchaguzi gari linaonekana, muda wote lilikuwa wapi?
Gari kwenye matengenezo. Muda wa matengenezo umefika, gari imepona, gari imekuja uwanjani.
Kwa hiyo gari limepona siku moja kabla ya uchaguzi.
Hapana, matengenezo na mambo mengi. Gari inapokuwa garage ina vitu vingi. Sasa labda ndio umefikia wakati wake, gari imeshakuwa iko sawa. Na leo tuna mechi. Hatuwezi kuendelea kutoka kupanda Costa tena wakati gari ishakuwa iko tayari. Lazima gari ije uwanjani. Sio masuala ya uchaguzi au sio masuala ya nini. Gari liko mbovu, gari imerekebishwa, gari imepona, inakuja uwanjani.
Lakini wengi wameshangazwa na kitu ambacho kilikuwa kinatokea. Miezi mitatu, Simba ni klabu kubwa, inakuja kwa Mkapa bila basi. Kwa hiyo hilo basi ndani ya miezi mitatu lilikuwa bovu.
Gari mpya ina mambo mengi. Gari mpya, kitu chote kipya kikinunuliwa, kikileta hitilafu, lazima watu wakirudishe kule kilipotoka. Na watu maengineer wanakuwa wanajiuliza tatizo lilikuwa nini, kwamba hii gari ni mpya, kwa nini imeleta shida hii? Kwa watu wanajiuliza, lazima waingie kwenye kompyuta waangalie, watume kule waliko basi likotoka, waangalie labda kuna tatizo labda kwenye ufungaji kwa vitu, baadhi ya vitu labda itokee mpaka gari kusumbua, umeona? Kwa hiyo uagizaji labda kwa spare kubwa inatakiwa iwepo, umeona bana, au kifaa labda kidogo tu. Unajua magari ya kisasa na vitu vidogo vidogo, kuna sensors, kuna nini, kuna magneto, vitu kama hivyo vinakuwa vinasumbua. Kwa hiyo labda vilikuwa kimeagizwa kifike hapa kifungwe, kimefungwa, kipo tayari, gari imekuja uwanjani.
Kwa hiyo hiyo utakuwa niambia sasa uchaguzi utaenda vizuri.
Uchaguzi hata kabla basi uchaguzi lazima uende vizuri. Simba ni timu kubwa sana. Kwa hiyo sio kwamba tu basi ndio iwe contact kwa ajili ya uchaguzi, hapana. Uchaguzi umepangwa na kesho uchaguzi unafanyika na watu kesho ndio kupiga kura. Watu hapo umeona watu wapenzi wa Simba wako wengi hapa. Kila mtu ana kichinjio chake hapa. Anajua ampe nani ambaye atakuwa kiongozi anayemtaka yeye. Na uzuri ni kwamba katiba yetu sisi inaruhusu wewe kuchagua mtu yote unayemtaka wewe. Sio kwamba unapangiwa, hapana. Yaani wewe unamuona kwamba huyu ananifaa, anafaa kuongoza klabu, anafaa kutuongoza sisi mashabiki na wapenzi, basi tunampa uongozi.
Inaelezwa kuna kiongozi ambaye anataka nafasi. Amejitolea basi bwana, hili ambalo tumeliona leo.
Kila kiongozi anataka nafasi. Kila mtu anataka nafasi.
Kuna kiongozi mkubwa.
Hakuna kitu kama hicho, yaani kwamba kasema basi ndo apate uongozi, apate kuchaguliwa, hapana. Inawezekana akatoa basi kwa mapendekezo yake, kwa mapenzi yake tu binafsi, kwamba anaipenda Simba, baba anaona Simba ina safa, kwa nini itumie gari ndogo na watu wana uwezo kununua magari mapya au kutoa gari mpya. Wametoa gari mpya au wametoa gari. Mtu yote anaweza akatoa, lakini sio kwa sababu eti kwamba ya uchaguzi ndo atoe gari mpya, hapana. Sidhani kama kitu kama hicho kinaweza kufanyika. Yaani mtu akitoa chochote kwa Simba, unajua anatoa kwa mapenzi yake. Umeona watu wengi wanatoa vitu vingi wanavitoa. Wengine hata kujitangaza wajitangaze. Ile ni mapenzi yao tu binafsi, mtu anaamua kutoa kwa ajili ya timu, basi hiyo hivyo.
Ni masaa machache yamebakia kabla tujaenda kuchagua viongozi katika klabu ya soka Simba. Brother Alberto, kila ukiangalia uchaguzi wa mwaka huu unaitaka pabadilishwe wapi hasa?
Uchaguzi sote watu wanakuwa na watu ambao kama sisi tunakuwa tunaongozwa, tunaona kwamba ni nani anatakiwa tuongoze, si ndio? Kwa hiyo kama mimi binafsi najua ni nani kumchagua kesho, si ndio? Yaani nitakayemchagua kesho ndio mimi nafikiri kwamba anafaa, na mwingine atakayemchagua naye anafikiri anafaa, umeona? Sasa mawazo yanakuwa tofauti tofauti, lakini yote kwa yote watu wanataka kiongozi ambaye ataipeleka Simba mbele. Simba ni timu kubwa, kwa hiyo lazima apate kiongozi ambaye anafanana na timu. Umeona tumempata CEO, tulikuwa hatuna CEO, CEO kashachukuliwa. Kwa hiyo hata kiongozi au mwenyekiti au wajumbe wote wanatakiwa watu ambao wanajua jinsi gani ya kuongoza timu kubwa kama Simba.
Kwa uongozi ambao umepita, unahisi walifanikiwa kuipeleka Simba mbele ama waliidumaza Simba?
Uwezo kusema walidumaza, unaweza kusema wamefanikiwa.
Wameitoa Simba mbali, Simba imeenda sehemu nzuri, umeona imeingia mara nne kwenye nusu finali, kwenye robo finali, kwenye makundi kafu. Huwezi kusema kwamba walifeli. Mimi naweza kusema wamefanya vizuri. Labda kwamba tunasema tuongeze nguvu. Labda kama mimi nitasema mimi nataka tuongeze nguvu, wao waliopo sasa. Hiyo ndio mwisho wao, tutafute viongozi wengine ambao wanaweza kuisaidia timu. Lakini sio kwamba wamefeli. Mimi nasema wamefanya vizuri kwa uwezo wao, kwa nguvu zao zote mpaka kufikia hapa wamefanya vizuri sana. Kwa mimi nawapongeza sana walikofikia. Kwa hiyo hata kama watachaguliwa wao, watachaguliwa watu wengine, nafikiri hata wao hata kama wakichaguliwa au wakichaguliwa watu wengine, nafikiri watafurahi na wataridhika, kwa sababu yote kwa yote watu tunaangalia Simba yetu.
Inaelezwa wana Simba wengi na wanachama wengi wa Simba hawana imani na mwenyekiti aliyopita. Vipi?
Sasa imani, hata mimi naweza kuwa sina imani na wewe. Umeona? Kwa hiyo kila mtu ana mawazo yake bro, eh? Kila mtu ana mawazo yake. Kwa hiyo sasa kusema kwamba hawana imani na mwenyekiti inawezekana, eh? Huwezi kumnyima mtu mawazo yake au kile anachokipenda au anachokiamini, eh? Lakini yote kwa yote ana sababu zake anazokwamba za kutomwamini mwenyekiti wa sasa hivi ni kwa ajili ya Simba, sio kwa ajili yake. Kwa hiyo hata mimi naweza kusema sina imani na mwenyekiti, lakini atakayechaguliwa atakuja kwa ajili ya Simba. Yaani kila mtu atakuja kwa ajili ya Simba.
Wewe huna imani na mwenyekiti.
Naweza kama sina imani au nikaa na imani, lakini atakayechaguliwa, atakayebaki, atakayeongoza, atakuwa kiongozi wa Simba au mwenyekiti gani yoyote yule, mimi nitamsupport. Mimi nitamsupport.
Unataka mwenyekiti ajaye wa klabu ya Simba awe na sifa gani sasa?
Sifa ni uongozi tu. Awe ni mtu ambaye anajua kuongoza, anajua kwamba hii Simba inataka nini. Simba wamesafa sana, umeona? Wamepoteza ubingwa, tumepoteza ubingwa msimu uliopita. Sasa tunataka tupate turudishe ubingwa ambao tulikuwa nao miaka 4 mfululizo nyuma. Tumepoteza msimu uliopita. Msimu huu tunapambana nao. Kwa hata kiongozi atakayeingia, kwanza awafurahishe mashabiki na wapenzi kwamba atuthibitishie kwamba yeye ni kiongozi kwa kuchukua ubingwa. Mimi nataka kiongozi ambaye anasema mimi nataka kuchukua ubingwa na kweli ubingwa uchukuliwe.
Kiongozi aliyopita alikuja na sera ambazo alikwambia kwamba anataka kuifunga Yanga katika uongozi wangu, lakini mambo yakaenda vibaya. Katika uongozi wake wote hakufanikiwa kuifunga klabu ya Yanga. Hii vipi? Unadhani hizo ni sera ambazo zinatakiwa kuelezwa kwenye wanachama kwamba bwana, mimi nataka kumfunga nini? Nadhani hiyo inatosha.
Hiyo sio sababu kwamba ukimfunga Yanga ndio uchukue ubingwa. Yaani kama unamfunga Yanga unachukua ubingwa sawa. Ila kama unamfunga Yanga afu uchukue ubingwa maana yake nini? Mimi sidhani kama ni sababu kubwa sana kwa kiongozi kutamka kama hayo. Watu wanataka ubingwa, hawataki usiku kumfunga Yanga, usiku kumfunga Azam, kumfunga nani. Mfunga timu yoyote ile. Funga timu yoyote, lakini watu wanataka ubingwa. Mwisho wa siku wanataka ubingwa. Kwa hiyo kiongozi atakayekuja kusema kwamba ati mimi nitaifunga Yanga, alafu kishaifunga Yanga inakuwaje? Sawa, Yanga umeifunga, tumechukua ubingwa. Hapana. Kiongozi anakuja atuthibitishie kwamba yeye uongozi wake atachukua mataji mpaka muhula wake utapoisha. Mimi naona nitamsupport mtu kama huyo. Sio uje useme eti nitaifunga Azam, alafu kishafunga Azam au mimi nitaifunga Polisi, ukishafunga Polisi inakuwaje? Au nitaifunga Yanga, au umefunga Yanga sasa tayari. Umechukua ubingwa au umechukua chochote? Hapana. Kiongozi anatakiwa aitetee timu kwa maslahi ya yote ya timu na mashabiki wote wafurahi kwamba kiongozi tunaye na timu inachukua ubingwa. Huyo ndio kiongozi.
Unataka kusema sera za kiongozi mwenyekiti wa klabu ambaye amepita zilifeli?
Okay. Mimi naona alifeli kwa kusema kwamba unafunga, mbona hajaifunga Yanga? Lakini alichukua ubingwa. Hakuifunga Yanga lakini alichukua ubingwa. Ndio turudi pale pale kwamba kuifunga Yanga sio kio kigezo. Unaweza kuifunga Yanga usichukue ubingwa. Mangungu kachukua ubingwa misimu hiyo minne, si ndio? Lakini hajafunga Yanga. Kwa hiyo kuifunga Yanga ndo hiyo sababu ya kuchagua kuwa mwenyekiti. Kwa hiyo sisi tunamchagua mwenyekiti kwa ajili ya kujifunga Yanga. Alafu kuishaifunga Yanga inakuwaje? Hapana. Tunatafuta kiongozi mwenyekiti ambaye atakuwa pamoja na wachezaji, pamoja na mashabiki, pamoja na timu, popote inapokwenda, popote inapokuwa, katika hali mbaya, katika hali nzuri, tunapambana nao kama Simba.
Bwana, ni maneno ya Alberto Simba, mwanachama na shabiki wa Simba Sports Club. Unataka kuzungumza naye, unaweza ukaacha komenti yako kwa stori zote ambazo tumezungumza, twende sawa zaidi. Brother Alberto, baadaye baada ya mechi.
Tutaonana.
Asante.
Tunampiga kosi goli 5 leo hapa. Zile zile za mara ya kwanza.
Shukrani. Bro, baadaye.
Haina no.